Msafara wa Marumo Gallants pamoja wachezaji, kocha na viongozi waandamizi ambao wamefika, lakini kwa mbali unaweza kumwona kocha mkuu wa klabu ya Marumo Gallants ambaye amewahi kuifundisha klabu ya Simba katika ardhi ya Tanzania miaka ya 2015 16, ambaye ndo sasa ni kocha mkuu wa timu ya Marumo Gallants. Dylan Kerr yeye amejiunga na timu hii mwishoni kabisa mwa mwezi Januari mwaka 2023. Hivyo kaa ukijua kwamba huyu ni kocha ambaye anaufahamu utamaduni wa soka la Tanzania, pia anaufahamu utamaduni wa vilabu vikubwa vya nchi yetu. Nazungumza klabu ya Simba na Yanga. Watazame wachezaji wa Marumo Gallants namna ambavyo wanawasili maeneo haya. Watazame wako kwa makundi makubwa takribani wachezaji wasiopungua zaidi ya 30 msafara wote huu. Watazame wana maumbo madogo madogo hivi, lakini hawa ndio asili ya wachezaji wa South Africa ama Afrika Kusini. Hawanaga maumbo ya kutisha sana, lakini huwa ni wachezaji ambao wameandaliwa tangu wangali wadogo, hivyo wanakuwa ni wachezaji ambao wana kiwango cha juu sana. Hii ni mechi muhimu kwa klabu ya Yanga, lakini pia ni mechi muhimu kwa taifa la Tanzania, nusu fainali ya kwanza katika historia ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga atakuwa anakabiliana na Marumo Gallants ambao walipiga chenga nyingi sana kuwasili kwao nchini Tanzania, lakini sio siri tena, Marumo Gallants ndio hawa mbele yako unawaona wakiwa wameshaikanyaga ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ardhi inaongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wa security, watu wa usalama wapo wamejipanga vizuri kabisa, wakiwa sehemu ya Chivaviro yuko kwa mbali, namuona Chivaviro akiwa anakuja taratibu. Huo ni unaona mambo hayo, wakiwa na hali ya kujiamini sana. Sijajua ni kwa nini wanajamii, na kizuri kwamba wamegoma kupanda basi lililoletwa na klabu ya Yanga. Hivyo hiyo ni ishara kwamba tayari wanajua nini ambacho wamekuja kukifanya.
No, you don't.
Bwana mtazamaji, hapa unaweza kushuhudia namna ambavyo hili ni basi maalum kabisa ambalo limeandaliwa kuwapokea wachezaji wa Marumo Gallants, lakini pia kocha mkuu Dylan Kerr akiwa pamoja na wachezaji wake. Hivyo basi ambalo limeandaliwa na klabu ya Yanga la Happy Nation halijapata kupandwa na wachezaji viongozi walioandamana na timu hii ya Marumo Gallants kutoka nchini South Africa. Lakini meneja, kama sio meneja, na kiongozi aliyeandamana na timu hii amekuwa mkali kidogo kwa sisi waandishi kuzungumza na kocha, na imekuwa ngumu sana kwa sisi waandishi kupata nafasi ya kuzungumzana. Naamini wamejiandaa sawa sawa kukabiliana na Yanga, na hilo ndio gari ama basi la kukodi ambalo limewabeba Marumo Gallants pamoja na mshambuliaji wao hodari ambaye tayari ana goli 5 yupo ndani ya gari. Huyo unaweza kumuona hapo ni mchezaji wa klabu ya Marumo Gallants ambaye amekuwa ni muhimu sana kwenye kikosi hiki. Ukiacha hivyo, pia umeona Dylan Kerr yeye anakwenda kupanda gari nyingine kabisa ambayo ameandaliwa na uongozi wake, ambayo hatujajua itakuwa ni aina gani ya gari. Tazama, tunaowaona hapo ndio wachezaji ambao wa Marumo Gallants ambao wamekuja.
Yes, ni mwendelezo wa wachezaji wa klabu hiyo ya Marumo Gallants ambao wamewasili hapa kwenye uwanja wa ndege International, kwa maana kwamba Mwalimu Julius International Airport. Muda huu usiku ni usiku mnene kwelikweli. Kundi la kwanza ni lile ambalo umeweza kuona mwanzoni na kundi la pili ni hili, wakiungana na wenzao ambao tayari wameshatoka na wanasubiri kwa nje hapo kwa ajili ya kuweza kwenda sehemu maalum mahususi kabisa ambayo imeandaliwa kwa wao kwa ajili ya kuweza kupumzika na kesho kuweza kuendelea na ratiba zingine. Ratiba zinazofuata tunafahamu ni kuna mazoezi sambamba na press conference ambapo itafanyika pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni kusihi tu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, kitu cha msingi ama kitu cha muhimu ambacho tunatakiwa kufanya ni kuendelea kusalia kunako YouTube channel yetu Kwa ajili ya kwenda kuweza kupata mfululizo wa matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea, na bila shaka tutakuletea vitu vyote ama habari zote ambazo zitakuwa zinajili kuhusiana na MARUMO GALLANTS. Hao ni wachezaji tayari wameshawasili hapo kwenye dimba la Mwalimu Julius International Airport. Ni MARUMO GALLANTS wanawasubiri wenzao ambao nao muda mchache kutoka hapa wanawasili ama wanashuka kwa ajili ya kuweza kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye basi ambalo mahususi limeandaliwa kwa ajili ya kwenda kupumzika. Hao ni wachezaji kama unaweza kuona na mabegi makubwa kwelikweli hapo, wakiwa wanajadili mambo mawili matatu. Vipi, unaonaje mji? Wengine wanaweza kuwa ndo mara ya kwanza kufika Tanzania, wengine huenda kuwa ndo mara ya kwanza kucheza na Young African, huenda kwa wanaulizana, unaonaje Yanga, tunaweza kwenda kushinda kweli? Yanga kuna watu wanaitwa kina Fiston Kalala Mayele, tunaweza tukawamudu? Ni baadhi ya maneno ambayo huenda wakawa wanajadili kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kuelekea kwenye mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatano, siku ya tarehe 10. Usiku ni mkubwa kwelikweli, na sisi waandishi wa habari tukasema ni busara kuweza kukuletea taarifa hii ambayo inajili hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius International Airport. Endelea kusalia kunako YouTube channel ya Nyundo TV kwa ajili ya kuweza kukuletea matukio yote ambayo yatakuwa.
Amewahi kuifundisha klabu ya Simba katika ardhi ya Tanzania miaka ya 2015 16, ambaye ndo sasa ni kocha mkuu wa timu ya MARUMO GALLANTS. Dylan Kerr yeye amejiunga na timu hii mwishoni kabisa mwa mwezi Januari mwaka 2023. Hivyo kaa ukijua kwamba huyu ni kocha ambaye anaufahamu utamaduni wa soka la Tanzania, pia anaufahamu utamaduni wa vilabu vikubwa vya nchi yetu. Nazungumza klabu ya Simba na Yanga. Watazame wachezaji wa MARUMO GALLANTS namna ambavyo wanawasili maeneo haya. Watazame wako kwa makundi makubwa takribani wachezaji wasiopungua zaidi ya 30 msafara wote huu. Watazame wana maumbo madogo madogo hivi, lakini hawa ndio asili ya wachezaji wa South Africa ama Afrika Kusini. Hawanaga maumbo ya kutisha sana, lakini huwa ni wachezaji ambao wameandaliwa tangu wangali wadogo, hivyo wanakuwa ni wachezaji ambao wana kiwango cha juu sana. Hii ni mechi muhimu kwa klabu ya Yanga, lakini pia ni mechi muhimu kwa taifa la Tanzania. Nusu fainali ya kwanza katika historia ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga atakuwa anakabiliana na MARUMO GALLANTS ambao walipiga chenga nyingi sana kuwasili kwao nchini Tanzania, lakini sio siri tena, MARUMO GALLANTS ndio hawa mbele yako unawaona wakiwa wameshaikanyaga ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ardhi inaongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wa security, watu wa usalama wapo wamejipanga vizuri kabisa, wakiwa sehemu ya Chivaviro yuko kwa mbali, namuona Chivaviro akiwa anakuja taratibu, huo ni unaona mambo hayo.